Zitakuwa bayana siri.
Awali yote, kwanza ni kushukuruni sana nyote kwa kutenga muda wenu, kuacha shughuli zenu na hata ikafika mahala mkahudhuria leo hapa kwenye kikao ambacho kikao hiki mwandaaji ni Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Taifa, ndugu yetu Alhaji Nuhu Jabiri Mruma. Hiki kikao yeye ndio amekitaka na ndio amekiita, na ndio maana tukaona kuna wenzetu wa mikoa jirani mitano yote imehudhuria hapa. Kwa nakushukuruni tena kwa mara nyingine, ndugu zangu, bila kupoteza muda, baada ya shukurani za dhati, kwa sababu Mtume Muhammad anasema man la yashkuri alqalila fala yashkuri alkathira wa man la yashkuri nnasa la yashkuri llah, asiyeweza kushukuru kidogo hata kingi hawezi kushukuru, na asiyeweza kuwashukuru binadamu wenzie hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Mimi nakushukuruni kwa nafasi ya ubinadamu niliyokuwa nayo, kwa kule kuacha majukumu yenu na kuhudhuria, ni wajibu kushukuriwa. Na shukurani hizi zimekaririka sana. Hata Mtume anasema man asda ilaikum ma'rufan fakafiuhu, atakaye kutendeni jambo jema mlipeni. Fa illam tajidu ma tukafiunahu fad'u la, mkitopata cha kumlipa basi muombeeni dua. Sisi watu wa Dodoma, ndugu zetu mliotoka nje ya mikoa ya Dodoma, tunakuombeni Mungu, mmekuja salama, pia mrudi salama kama mlivyokuja salama, na familia zenu inshallah muzikute ziko kwa ndugu zanguni wa mkoa wa Dodoma na mikoa mingine ya jirani, niseme tu kwa muda mrefu mkoa wetu wa Dodoma ulikuwa haukupata image ya picha ya pamoja kitaifa ya kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengi yataelezwa na katibu mkuu, lakini mimi niseme kwa sababu nilishasema katika hadhara zangu mbalimbali nilizotembelea na kutangaza rasmi. Miaka mingi tumekuwa tukiomba maulidi kitaifa zaidi ya miaka mitano. Tuliomba mara ya kwanza ikawa imeenda kiwango kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara ya pili ikawa imeenda Korogwe kwa Mheshimiwa Mufti mwenyewe kwake. Mara ya tatu ikawa imeenda Mwanza au Kagera, Mwanza. Kwa mara ya nne ikawa imeenda Kagera. Nikasema sasa nakaa kimya tena. Lakini kwa mwaka huu kuna kitu kikawa kinanisukuma. Hivi ile makao makuu ya serikali na kule kuhamia Dodoma, lakini achilia mbali makao makuu ya serikali na kuhamia Dodoma. Dodoma ndio mkoa wa katikati wa mikoa mingine yote. Kwa hiyo nafsi ikanisukuma ninong'one, lakini jaribu kupita kwa wenzangu kuulizia hivi maulidi ya kitaifa ikoje na tunafanyaje. Lakini wakati tuko huku na kule, mikoa mingi nayo ilipeleka maombi yao kuomba maulidi ya kitaifa. Sintoweza kuitaja, lakini ni zaidi ya mikoa mitatu. Lakini niseme tu Dodoma tumepewa na Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali heshima kubwa ya kuwa mwaka huu tumwadhimishe Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na tuadhimishe mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukasema kwa jiografia ya Dodoma, Dodoma ni sasa hivi ni mkoa mkubwa na ndio Tanzania. Haiwezi ikafanya Dodoma peke yake. Dodoma ina majirani zake, ina Iringa, Dodoma ina Singida, Dodoma ina Manyara, Dodoma ina Morogoro. Hii ni mikoa ambayo fi hududi Dodoma, ipo katika fi hududi asimati Dodoma, ipo katika mipaka ya makao makuu ya nchi Dodoma.
Kona tusaidiane kama Mungu anavyosema, wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan, saidianeni katika kutenda mema. Tukaona huu wema tusikae nao sisi binafsi. Akashauri Mheshimiwa Katibu Mkuu na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, isieleweke kwamba ni ushauri wangu mimi. Huu ni ushauri umetoka makao makuu kwa heshima na ukubwa na umuhimu wa mkoa wa Dodoma. Lazima lionekane ni tukio la kihistoria na lazima ionekane ipatikanike miza tofauti ya kipekee kati ya mikoa mingine. Lakini jambo linalofanywa Dodoma ndilo linalofanywa na watu wa Singida, jambo linalofanywa Dodoma ndilo linalofanywa na watu wa Manyara, jambo linalofanywa na Dodoma ndilo linalofanywa na mkoa wa Iringa, jambo linalofanywa Dodoma ndilo linalofanywa na mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo tukaona safari hii tuifanye maulidi ya kitaifa ya kipekee ambayo itakuwa ina nembo au shiari tofauti na maulidi zingine zilizotangulia, lakini kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, lakini kuheshimu yale maneno ya Mungu ya kushirikiana katika wema. Huu ni wema. Kwa hiyo kama wema ni lazima tushirikiane, lazima tushikamane, lazima tusaidiane, lazima tusapotiane. Wataawanu ala albirri, na hili jambo ni jambo la ucha Mungu, watakwa na kumcha Mwenyezi Mungu. Lakini wala taawanu ala alithmi wal udwan wa maasiyati rasul, wala msisaidiane kushirikiana katika kutenda madhambi na katika kumwasi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunamwadhimisha na wala hatumwasi, na kumwadhimisha ni sehemu ya sisi kuonesha tumetenda wema, tumetendeana wema sisi, tumemtendea wema Nabii Muhammadin, lakini tumemtendea wema Mwenyezi Mungu yule aliyosema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Mwenyezi Mungu na mtume wake na malaika wake, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamtakia rehma na amani Nabii Muhammad. Eni ninyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, embu mtakieni rehma na amani Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huu ni wema mkubwa tunautenda kwa ajili ya Allah ambaye ametuamrisha tumtakie rehma na amani Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sina mengi ya kusema, nimesimama kwa nafasi ya utambulisho, lakini ni lazima tuchukue fursa ya kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Yeye ndio mwenye kukata judgment ya mwisho. Angesema maulidi hii inafanyika mahala fulani, watu wote wangeelekea huko huko, lakini Mheshimiwa Mufti katuonea huruma, miaka mitano yote minne yote twaomba, akaona safari hii jamani, hebu tuelekezeni mashambulizi huku ambapo itakuwa ni maulidi ya mikoa sasa mingapi? Mitano kwa pamoja. Hii lazima tumshukuru Mungu na tumuombee dua sana kiongozi wetu mzalendo, mpenda watu, mpenda waumini wake, lakini mpenda Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na mpenda nchi yake na mpenda serikali yake. Hii lazima shukurani za dhati, na lazima tumuombee sana dua mzee yule. Mwenyezi Mungu inshallah amhifadhi na amlinde na kila aina ya makri na kila aina ya su, kila aina ubaya na kila aina ya baa na balaa. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe umri, aendelee kumpa afya njema, amdumishe, aendelee kutuletea maendeleo na ndani ya baraza letu kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kufikia nafasi hii sasa, moja kwa moja niombe nimshukuru Mheshimiwa Katibu Mkuu aliyeratibu naye kikao hiki. Nisisahau kumshukuru kwa sababu bila yeye pengine tungekutana watu wa Dodoma tu basi, lakini yeye katoa fikra hizi kutoka kwa bosi wake Mheshimiwa Mufti, na ametumwa rasmi aje Dodoma aialike mikoa hii mitano na aweze kukaa na sisi na kulipanga jambo hili. Hili Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi watu wa Dodoma kwetu ni faraja kubwa, na tunakushukuru sana na wewe kwa kuacha shughuli zako, mambo yako, na naamini wewe mwenyewe umejifunga masombo kibwebwe na umejilipua katika jambo hili, kwamba jambo hili kuja kufanyika mkoa wa Dodoma. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, akupe afya njema, akupe ulinzi unaostahiki.
Akujalie uendelee kuwa mzalendo hivi hivi na uendelee kulitetea na kulilea baraza hili kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA.
Zitakuwa bayana